Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu falan tajida lahu waliyyan murshida min dunihi subhanahu wa ta'ala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Ayuha an-nasu ibadallah, أولا أوصي نفسي وأوصي أنفسكم بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته، فإنه قد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وقواعب أترابا. الآيات. Ndugu mtazamaji wa TV hii ya Manhaj Online TV, ikiwa ni mwendelezo wa kipindi chetu ambacho kinaitwa Makaarimul Akhlaaq, tabia njema. Na leo tena biidhnillahi tabaraka wa taala wa mannihi wa karami, utakuwa nami ndugu yako Abu Jaa'far Ramadhani Jaa'far Benta Ash-Shafi'i katika kipindi hiki cha leo katika TV hii ya Manhaj Online TV. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na baraka zake, Allah Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika dini, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie ilmu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala aidumishe TV hii ya Manhaj Online TV li khidmati lislami wal muslimin, kwa ajili ya kutumikia Uislamu na Waislamu. Na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala fadhila zake awahifadhi mashekhe zetu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi wanaochuoni wetu, na warehemu wale ambao wamekushatangulia mbele yake. Innahu jawadun karim, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo mtoaji na ndo mkarimu Allah tabaraka wa Ta'ala. Leo biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala, kwa muda huu, ikiwa kama mwendelezo wa kipindi chetu, nitazungumzia mada muhimu mno, mada ambayo hivi sasa jamii inavyoichukulia ni kwamba ni kama imepoteza haki hii. Maudhui ya leo insha Allahu Taala tutazungumzia birrul walidain. Birrul walidain maana yake ni kuwatendea wema, kuwafanyia wema wazazi wawili. Ni moja katika tabia njema ambazo kwamba inatupasa sisi Waislamu kushikamana nazo, bali ndo mwenendo wa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali ndo wasia wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Lakini pia Mtume alayhi salatu wasalam Fi kathirin, katika nyingi mwa ahadithi zake alayhi salatu wassalam, kuna mahimizo makubwa mno juu ya jambo hili la kuhakikisha kuwafanyia wema wazazi wawili. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, Kuwatendea wema wazazi wawili ni moja katika tabia zilizokuwa njema. Fa ayuha almuslimun, enyi Waislam, inna min akbari huquqin wa aujabiha ala almuslim haqqul walidain. Ndugu zangu Waislam, hakika min akbari alhuquq, katika haki zilizokuwa kubwa mno, wa aujabiha, na ni haki ambazo ni za wajibu mno kuliko zingine, ala almuslim, juu ya Muislam, ni haqqul walidain, ni haki ya wazazi wawili. Walihadha qaranahu subhanahu wa ta'ala, na kwa hili qaranahu subhanahu wa ta'ala bihaqqihi kama qala subhanahu wa ta'ala, wa'budu llaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii tukufu, baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anajaribu kuonyesha Waislamu na waumini hasatan juu ya kwamba suala la kuwafanyia wema wazazi wawili ni haki zao, miongoni mwa haki ambazo ni muhimu mno kuwafanyia wazazi wawili. Allah subhanahu wa ta'ala ameunganisha suala la kuwafanyia wema wazazi wawili pamoja na haki yake ya kumwabudu yeye subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala anasema, wa'budullaha, na muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, wala tushiriku bihi shay'a, na wala msimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na chochote kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wabil walidaini ihsana, na muwafanyie wema wazazi wawili, na muwafanyie wema wazazi wawili. Kwa hiyo aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala inajulisha juu ya kuwa wema, kuwafanyia wema wazazi wawili ni katika haki zao ambazo ni za msingi mno, ni katika haki ambazo ni za lazima kwa Allah subhanahu wa ta'ala watu kufanya haki hizo, kuwatendea wazazi wao. Bal awsa jalla jalaluhu bil ihsani ilayhima wa suhbatihima, bali Allah subhanahu wa ta'ala amehusia kuwahusia waja wake kwa kuwafanyia ihsani wazazi wawili, lakini pia na kutangamana nao bil ma'rufin, kwa wema, kutangamana nao kwa wema, kuishi nao kwa wema. Kwa hakika walau kana kafiraini, hata kama ni makafiri, yani hata kama wazazi wako wamekuwa ni makafiri, manake sio Waislam, bado sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala inakutaka wewe Muislam kuwafanyia wema wazazi wako katika hadi na namna, kwa hadi yoyote na namna yoyote jinsi ambavyo utakuwa nao, imma wao ni Waislamu na imma wao ni makafiri. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametuhusia kuwafanyia wema wazazi wetu. Walihadha, na kwa hili ikawa haki hii katika haki za wajib, katika haki za lazima kwa mtoto kumfanyia mzazi wake. Walakin la yuti'uhuma fi ma'siyati Allah subhanahu wa ta'ala, lakini asiwatii wazazi wawili fi ma'siyati Allah, katika jambo la kumwasi Allah tabarak wa ta'ala, wal ishraki bih, na kunako kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mzazi wako atakapokuwa amekuamrisha katika jambo ambalo ukilitizama ni jambo ambalo linamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, Lau kalifanya jambo hilo, maanake utakuwa wewe unamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, au ukilifanya jambo hilo unaingia katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala amekushasema kwamba inna shirka la dhulmun adhim, kwamba ushirikina ni dhulma kubwa. Inna shirka la dhulmun adhim, kwa hakika ushirikina ni dhulma iliyokuwa kubwa mno. Kwa hiyo wakikuamrisha wazazi wako kunako kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, au mambo ya kawaida, mambo ambayo yanajulikana kiurufu na mambo ya kawaida ya kijamii, ni wajibu juu yako kuwasikiliza na kuwatii wazazi wako. Lakini itakapokuwa sasa wewe wazazi wako wamekuamrisha, lakini jambo hilo ni la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah tabaraka wa taala amekataza hilo. Wewe kuwatii wazazi wako katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo halifai. Kama qala subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah tabaraka wa ta'ala, wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain anishkuru li wa liwalidayka ilayya al-masir. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa wasaina al-insana, na tukamuhusia mwanadamu, biwalidayhi, kunako kuwafanyia wema wazazi wake wawili, hamalatu ummuhu, mama yake amembeba, wahnan ala wahnin, katika tabu juu ya tabu, matatizo na mashaka mbalimbali. Mama yake amembeba huku na huku, kipindi ambacho yupo katika tumbo la mama yake, mama alikuwa anapitia katika shida mbalimbali, lakini kipindi ambacho baada ya kujifungua mama kumbeba, kumpeleka huku na kule, kuna wakati anakuwa ni msumbufu, anamsumbua mama yake. Kwa mama yake amembeba wahnan ala wahnin. Lakini wafisaluhu fi amain, na mpaka kuachana na mama yake akawa sasa ni kijana ambaye anaweza akaenda huku na kule na kukimbia na kujitegemea katika baadhi ya vitu vidogo vidogo, ni mpaka kufikia miwili. Anishkuru li waliwalidaik, basi nishukuru mimi pamoja na wazazi wako, ilayya almasir, na kwangu mimi ndio kuna mafikio. Na katika hii ni dalili ya sisi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kuwashukuru wengine katika wanadamu, ikiwa kama atakuwa amekufanyia chochote katika maarufu, katika mema. Wa in jahadaka, Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa in jahadaka ala an tushrika bi, na ikiwa watakulazimisha wewe na watakutenza wewe nguvu kunako kuniasi mimi, ma laysa laka bihi ilmun, katika lile jambo ambalo kwamba wewe hauna elimu nalo, fala tutihuma, basi usiwatii hao wazazi, wasahibhuma fi dunya maarufa, lakini na sahibiana nao, ishi nao, fi dunya, katika dunia hii, maarufan, kwa wema. Kwa fi dunya, fa iliyokuwepo hapo ni fa ya dharfia, kwa maana ndani ya dunia. Wa kana min sifati al-anbiya'i alayhim salatu wassalam, na ilikuwa katika sifa za manabii alayhi salatu wassalam, allati madahumullahu biha birrul walidain, na katika sifa miongoni mwa sifa ambazo walikuwa nazo manabii alayhi salatu wassalam ni kuwafanyia wema wazazi wao, kuwafanyia wema wazazi wao, kama qala an Yahya alayhi salatu wassalam, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema kumzungumzia Yahya alayhi salatu wassalam kunako wazazi wake, akasema kwamba wabarran biwalidayhi walam yakun jabbaran asiya, kwa maana Yahya alayhi salatu wassalam alikuwa ni mwema kwa wazazi wake wawili na wala hakuwa ni jabbaran, ni mwenye kiburi, ni mwenye kujikuza kwa wazazi wake wawili, wala alikuwa Yesu mwenye kuwaasi wazazi wake alayhi salatu wassalam. Na aya hii ni aya 14 katika suratu Maryam. Waqala subhanahu wa ta'ala an Isa alayhi salatu wassalam, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala Kuhusiana na Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam, wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Allah subhanahu wa ta'ala anamzungumzia Isa alayhi salatu wassalam, wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya, katika suratu Maryam aya nambari 32. Kwa hiyo hao ndo manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndo sifa ambazo walikuwa wakisifika nazo anbiyaullah alayhi salatu wassalam. Sasa hao ni manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fama baluka anta wa ana, inakuwaje sasa mimi na wewe katika jambo hili? Kwa maana sisi inatakiwa sasa tushike sunna na mienendo ya mabwana hao wakubwa manabii wa Allah tabaraka wa taala, na kushikamana na sheria hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, almaqsudu bibirri alwalidain, makusudio ya kuwafanyia wema wazazi wawili ni al-ihsanu ilayhima, ni kuwafanyia mema wazazi wawili, bijamii wujuhi al-ihsan, kwa ujumla wa njia mbalimbali na upande mbalimbali wa kuwafanyia ihsani wazazi wawili, tena qawlan wa amala, kauli na matendo. Al-ihsanu bikalami tayyib, lakini pia vile vile ni kuwa na ihsani kwa kuzungumzia maneno, kuzungumza nao kwa maneno yaliyokuwa mazuri. Lakini wa khifdhi sauti, lakini pia na wakati unazungumza nao kushusha sauti yako wakati ambapo unazungumza na mzazi wako. Usio wewe ni mwenye kuzungumza sauti ya juu, sauti ambayo inaonyesha kwamba wewe kana kwamba unamkemea mzazi wako. Hili halifai katika sheria ya Allah tabaraka wa taala. Lakini pia wasilati almustamirra, lakini pia na kuweka na kuunga, kuwaunga udugu ambao ni wenye kuendelea na kuwaunga wazazi wako. Isije ikawa kuna wakati wewe hauna mpango na wazazi wako, au hauna habari ya kuwafuatilia wazazi wako, hauna habari nao. Wewe kwa mfano mathalan uko mjini, wazazi wako wako vijijini, hauna habari nao, hawajulii hali, huwapigii simu. Ha? Basi na ukiona simu ya mzazi imeingia, unakuwa katika hali ya uzito. Hilo si sawasawa ndugu yangu Muislam. Kwa hakika miongoni mwa matendo mema ambayo kwamba sisi Waislamu tunayapoteza mara nyingi sana ni miongoni mwa matendo haya ya kuwafanyia wazazi wawili, kuwafanyia wema. Kuwafanyia wema wazazi wawili ni katika majambo ya muhimu mno na katika majambo ya lazima, kama jinsi ambavyo tulivyoona aya ambazo zimetangulia min ayati Llahi subhanahu wa ta'ala alqur'aniyya, aya ambazo zipo katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wal ihsan bil khidmati wa badhli mali, na kuwafanyia ihsani wazazi wawili bil khidmati, kwa kuwatumikia wazazi wawili, kuwafanyia kazi, kuwasaidia, kuhakikisha kwamba wewe unakuwa ni kiungo kwa wao, ni kuwasaidia, kuwapiga kampani katika mambo yao mbalimbali. Lakini wabadhli mali, na kuwatolea mali, kuwapa matumizi. Na ikiwa mzazi wako ana shida hili na lile na ukawa na uwezo wa kutoa, basi anatakiwa ala tuli na kwa ulazima anatakiwa utoe. Wa qada'i alhawaij, lakini pia na kuwakidhia haja zao walizokuwa nazo. Ima mzazi wako anadaiwa, ana deni, ana kadha ana kadha, basi unamwambia baba au mama, ngoja mimi nilipe. Unamlipia mzazi wako, na kwa hakika matunda yake utayaona. Lakini warifqu bihima bimuraati, lakini pia vile vile na kuwafanyia upole katika malezi ya kuwalea na kuwachunga wazazi wako, na kuhakikisha kwamba unawafuatilia katika kila nyanja na kila wakati. Ndugu yangu Muislam, ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Makaarimul Akhlaaq, lakini katika mada ya leo ya Birrul Walidain katika TV yetu hii ya Manhaj Online TV. La Kad waradat an-nususu al-kathiratu fi kitabi wa sunna, zimekuja nasu nyingi, dalili zimekuja nyingi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, muraghibatan fi birri alwalidain. Hadithi hizo na aya hizo zimekuja kwa ajili ya kuwapendezesha watu kunako kuwafanyia wema wazazi wawili. Muhadhiratan min uquqihima, aya hizo na hadithi hizo zimekuja kutahadharisha watu kunako kuwaasi wazazi wawili na kuto kuishi nao vizuri duniani. Famin dhalika qawluhu tabaraka wa taala, na miongoni mwa hiyo ni kauli ya Allah tabaraka wa taala, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharuhuma waqul lahuma qawlan karima. Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitakatifu anaendelea kutuonyeshea umuhimu wa kuwafanyia wema wazazi wawili. Allah tabaraka wa taala anasema wa qadha rabbuka, na akahukumu Mola wako, akahukumu Mola wako tabaraka wa taala jalla jalalu, alla ta'budu illa iyyahu, kwamba msimwabudu mwingine asiyokuwa yeye subhanahu wa ta'ala, wa bil walidaini ihsana, na kuwafanyia wema wazazi wawili. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma, imma moja katika wazazi wako wawili, moja akafikia katika hali ya uzee, amekuwa ni mkongwe, amekuwa ni kikongwe, amefikia katika umri wa utu uzima, hajiwezi tena, harakati zake zinategemea watu wengine. Au kilahuma, au wote wakawa sasa wamefikia katika hali ya uzee, katika hali ya utu uzima, wazazi wako wote wawili wamefikia katika hali ya uzee, basi fala taqul lahuma uffin, usiwaambie, fala taqul lahum, usiwaambie wazazi wako hao wawili uffin, hata neno uffin. Kimfano, kama mzazi amekuita au anakuambia kitu, akamwambia tu haifai katika Uislamu. Sasa sikwambii maneno mengine ambayo itakuwa zaidi ya hapo, ima kuwafyonza, kutumia ishara mbalimbali za kuwadharau, kuonyesha hali fulani ya ususuavu. Hayo ndo mimbabi aula katika kukatazwa na sheria Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wazazi wanapokuwa wamefikia katika kipindi cha uzee wanakuwa na changamoto nyingi. Ima kuna wazazi wengine unapokuwa unamuelekeza anakuwa anaona kwamba wewe yeye amekuzaa, kwa hiyo unapomuelekeza ni kana kwamba umemdharau. Basi tumia njia nzuri za kuweza kumuelewesha na kuhakikisha kwamba wewe unaishi naye kwa wema, na usijaribu kumuonyesha kwamba wewe una akili kuliko yeye. Jaribu kutumia siasa na namna ya kumuelekeza na namna ya kumuingiza katika njia iliyokuwa ya sawa sawa. Lakini wala tanharuhuma, wala tanharuhuma waqul lahuma, wala tanharuhuma manake wala waqul lahuma qawlan karima, wasiwakemee wazazi wako, wala waqul lahuma qawlan karima, nasema kuambia wao maneno yaliyokuwa ya sawa sawa, maneno mazuri, maneno ambayo haitoashiria kwamba waone kwamba wewe umewakebehi. Lakini pia wakhfidh lahuma janaha dhulli, kuonyesha kwamba wewe ni umeinamisha mbawa zako na umekuwa ni mnyenyekevu kwa wao, min rahmatin, kwa kuwahurumia na kuwafanyia upole na kuwafanyia rahma wazazi wako. Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, lakini pia na waombee dua. Wa qul, nasema, rabbi, ewe Mola wangu, irhamhuma, warehemu wazazi wangu wawili, kama rabbayani saghira, kama jinsi ambavyo walivyonilea mimi kipindi ambapo nilikuwa mdogo, niliwasumbua lakini walinihurumia kipindi ambacho mimi nilikuwa sijielewi, lakini wao wakanihurumia. Nilipokuwa naumwa, Wakanipeleka huku na huku hospitali, na wakati mwingine wakawa hawajui naumwa nini. Kwa hiyo almuhimu kwamba kuwafanyia wema wazazi wawili ni katika majambo muhimu katika maisha yetu sisi wanadamu, hususan sisi Waislamu. Hata kama wazazi wako watakuwa ni makafiri, lakini maadamu ni wazazi wako, inatakikana wafanyie wema wazazi wako wawili. Fa fi hadhihi al-aya, katika aya hii tukufu, yaamuru subhanahu wa ta'ala baada al-amri biibadatihi, Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha baada ya amri ya kumwabudu yeye jalla wa ala, wan-nahyi anil ishraki bih, na kunako katazo la kumshirikisha yeye subhanahu wa ta'ala, bibirri alwalidain, kunako kuwafanyia wema wazazi wawili, wal ihsani ilayhima, na kuwafanyia ihsani wazazi wawili, hususan hal alkibarin, hasa hasa kipindi cha utu uzima, kipindi cha uzee, haithu, kipindi ambapo yadhufu alwalidan, wanakuwa katika hali ya unyonge, wanakuwa ni madhaifu wazazi wawili kwa sababu ya ule uzee waliokuwa nao na utu uzima. Yahtajani, wanahitajia hao, yahtajani ila mazidi inayatin wa khidmatin, wanahitajia uangalizi wa ziada na wanahitajia huduma za ziada kuliko siku zote. Wakad yasduru minhuma ma la yatawafaqu ma raghbati libni, inaweza ikatokea baina yao kwa sababu ya ule uzee mambo ambayo kijana wao hajaafikiana nao. Lakini maadamu ni wazazi wako, basi hakikisha unawafanyia wema na unaishi nao kwa wema, na kuhakikisha kwamba unaombea dua Allah subhanahu wa ta'ala wafanyie wepesi, na Allah subhanahu wa ta'ala warehemu kama jinsi ambavyo kwamba walivyokuwa wamekurehemu wewe kipindi ambacho ulikuwa ni mdogo kwa wao. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki cha Makaarimul Akhlaaq, katika mada ya leo ambayo ni birrul walidain, katika TV yetu ya Manhaj Online TV, kuna umuhimu mkubwa wa sisi kushikamana na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuhakikisha dini kwetu sisi inakuwa ni yenye thamani. Ni thamani ilikuwa kubwa kwa sababu dini yako ni ra'su mali yako, fadayauha min a'dhamil khusrani. Kwa dini rasilimali, kuipoteza ni katika masikitiko yaliyokuwa makubwa na ni katika hasara iliyokuwa kubwa mno kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia swala hili la birrul walidain, kama jinsi ambavyo tulikuwa tumelizungumzia kwamba jamii ya leo ya jamii ya sasa, watu wengi sana na vijana wengi wanawakemea wazazi wao, na wengine wanaotukana wazazi wao, na wengine wanaona wazazi wao si chochote wala si lolote, kwa sababu tu tayari ameshafikia katika marhala ambayo anaweza akajitegemea. Kwa hiyo ikawa ni sababu ya kuwasahau wazazi wake. Lakini hali ya kuwa tunamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam amewarudisha maswahaba, baadhi ya maswahaba alikuwa anawarudisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam walipokuwa wakitaka kwenda katika vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia kwamba umetaka idhini kwa wazazi wako? Akisema hapana, anaambiwa narudi katika idhini kwa wazazi wako. Wakikubali tutaenda vitani, wakikataa ishi nao, kwa sababu chini ya miguu yao ndo kuna pepo. Almuhim, hii ndio sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na insha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya kuangalia muda na wakati, biidhnillahi tabaraka wa ta'ala, mimi ndugu yako nitaishia hapa, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karami, kwa neema zake na ukarimu wake Allah subhanahu wa ta'ala ajalie haya ambayo tunayafanya katika jumla ya hasanati zetu siku ya Kiyama. Lakini pia tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ay yakhtimana ala alkhair, atuhitimishe katika khair, na Allah subhanahu wa ta'ala atudumishe katika dini yake, na Allah subhanahu wa ta'ala atupe nguvu za kuitumikia dini hii, na Allah subhanahu wa ta'ala atupe ujasiri Wa kumsemea yeye kwa ilmu, kwa kutumia elimu. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba adumishe vyombo vyetu kama hivi vya kijamii, kimfano TV yetu ya Manhaj Online TV. Allah subhanahu wa ta'ala hifadhi na wahifadhi wasimamizi wake kwa ajili ya khidmati lislami wal muslimin, kwa ajili ya kutumikia Waislamu na Uislamu, lakini pia vile vile kwa ajili ya kuhakikisha manhaj ya salafu salih, manhaj ya wema waliotangulia inafika mbele zaidi. Kwa hakika jambo hili ambalo wanalifanya ndugu zetu hawa wa Manhaj Online TV wanafanya jambo kubwa mno. Kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala awajaze khairi na walipe kila la khairi, na Allah subhanahu wa ta'ala awaongezee zaidi na zaidi kwa ajili ya kuendelea kuitawanya ilmu na kuwasambazia Waislamu mambo ambayo yana mafungamano na dini kwa ajili ya manufaa yao hapa duniani na kesho akhera. Mwisho kabisa, kama ilivyokuwa ada, tunaombea dua njema na tunawatakia kila la kheri mashehe zetu, kadhalika wanaochuoni wetu, na kuombea maghfira wale ambao wametangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu jawadun karim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabati ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.